Tudadavulie swala hili la afya ya mfuko wa uzazi kutoka eneo hilo. Mika?
Naam, asante sana mwenzangu Josh Onzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, na leo nimeweza kufika hapa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar kuweza kujadili ama kuzungumza na muuguzi mkuu wa masuala haya ya afya ya uzazi ama anasimamia kitengo hicho, na bila shaka nitakuwa nazungumza naye akaweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu ama usafi wa uzazi ambayo wagonjwa wameweza kuwa katika hospitali. Moja kwa moja nikaweza kuzungumza na anza kwa majina, utuambie ni nani, na bila shaka swala hili nzima la afya ya mfuko wa uzazi. Je, kuna wagonjwa katika hospitali ambao wameathirika na ugonjwa huu?
Asante sana. Majina yangu kamili naitwa Suleka Edan. Mimi ni muuguzi wa saratani, ninafanya katika hiyo hospitali ya Lodwar County and Referral Hospital. Ninashukuru kwa mahali hapa kwa sababu kando na hiyo kuwa muuguzi wa saratani, mimi pia ni muuguzi wa tiba shifa. Kuhusu maneno ya ugonjwa wa mfuko wa saratani, kwa kweli hao wagonjwa wako na wanakuja ikiwa ugonjwa imeshakolea kwa mwili. Katika hiyo hospitali yetu ya Lodwar County and Referral Hospital, kwa mara nyingi tunafanya maneno ya uchunguzi wa njia ya uzazi, lakini hiyo ya mfuko ya uzazi hatuna uwezo, bali ikiwa tunadhania kuwa mtu anaweza kuwa anaugua hiyo ugonjwa ya mfuko wa uzazi, kwa mara nyingi huwa tunawatuma Eldoret ama mahali popote ambapo wanaweza pata hii mahali ya kuchunguzwa.
Kaunti hii ama hospitali hii inapokea wagonjwa kutoka mataifa kama vile Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Je, mshawahi kupata wagonjwa kutoka maeneo haya?
Asante sana. Kwa kweli hii kaunti yetu ya Turkana tuna boda karibu sehemu nchi tatu. Tuna boda Uganda, the South Sudan, the Ethiopia. Na kwa kweli huwa tunapata wao wagonjwa sana sana the from Uganda huwa tunawapokea.
Na hapa katika hospitali, je, ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kwa sababu pengine hamna vifaa, na mngependa serikali ifanye nini haswa katika hospitali ya rufaa?
Kwa kweli changamoto ambayo tunapata hapa ni tunapokea wagonjwa kwa muda ambao ugonjwa ishakolea kwa mwili, alafu pia hatuna hivyo vifaa ya kufanya ama kuchunguza hii ugonjwa wa mfuko wa uzazi kwa mapema. Hivi sasa inatubidi tunawatuma waende wapate matibabu sehemu zingine. Pia hatuna madaktari wengi vile, ingawaje pia tuko na madaktari lakini hatuna vifaa ambavyo inaweza kugundua hii ugonjwa wa mfuko wa uzazi.
Na wewe kama daktari hapa hivi na muuguzi mkuu, je, kuna wale ambao wametengwa na jamii, ukienda kule mashinani wameathirika na ugonjwa huu wakaona kwamba jamii ikawatenga?
Kwa kweli unyanyapaa bado upo. Au wagonjwa kwa mara mwingi huwa wanatengwa kwa sababu wanasema hii ugonjwa ni ugonjwa ambaye ina uwezo labda ya kuwashika, ndio inawafanya watenge hao wagonjwa. Kando na hiyo pia wagonjwa huwa wanatengwa ni kwa sababu hali ya matibabu pia inachukua muda mwingi pia, alafu pia ni hali ya gharama, hivyo pia inafanya wale ambao wameugua wanaachwa hapo.
Umeona kwamba wananchi ama kule mashinani watu wamehamasishwa kuhusiana na ugonjwa huu na vile vile kuweza kuletwa hospitali hapa kuweza kuhamasishwa zaidi kuhusiana na ugonjwa huu ambao ni usafi wa mfuko ama usafi wa mfuko wa uzazi.
Kwa hakika siwezi sema hao wagonjwa ama watu kule mashinani wamepata hii habari, ni kwa sababu ni ugonjwa ambayo watu bado wako na unyanyapaa nayo, so hii maneno haijawafikia kwa jinsi inavyotakikana.
Kwa yule mtu ambaye afahamu ugonjwa huu, je, unaona kwamba ni akina nani haswa ndio inawapata? Inawapata wasichana umri gani na akina mama ama watu wazima wenye umri upi?
Kwa hakika hii ugonjwa wa saratani ya mfuko iko na uwezo ya kushika mtoto ama msichana ambaye ameona hedhi yake akiwa na miaka 12. Pia mama mwenye ameenda menopause at a late stage than it's required, pia ako na uwezo ya kushika hii ugonjwa wa uterine cancer. Pia wale wamama ambao wamekuwa wameathirika ama kumekuwa na ugonjwa huu wa uterine cancer kwa familia ama pia the ovarian cancer wamekuwa nayo, kuna uwezo pia ya mtu kushikwa. Na sana sana tunaweza sema ni wamama wako na kiwango kikubwa ambao wameathirika, kwa sababu wao ndio wako na hiyo mfuko wa njia ya haraka. Asante.
Naam, asante sana Josh Onsare. Huyu ni muuguzi mkuu ama daktari ambaye anashughulika na ugonjwa huu wa usafi wa mfuko ama mfuko wa uzazi, afya ya mfuko wa uzazi. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha katika studio zetu za TV47 kwako Josh Onsare.
Naam, shukran sana Mika Kitio Maasai kwa tathmini hiyo, ukizungumza na muuguzi kuhusiana na afya mfuko wa uzazi na vilevile magonjwa ambayo yanatokana na sehemu hiyo, ukizungumzia saratani.